Karibu tena wapenzi watazamaji, niweze kuwapasha na kuwapakulia yale ambayo yameweza kutendeka. Kipindi ambapo nilikuwa mtoto, babu yangu alikuwa ananiambia kwamba ukiona mtu anakuzungumza ama anakusengenya, jua kwamba huyo mtu ambaye anakusengenya umeweza kumzidi kimaendeleo ama kimaarifa. Kwa sababu mtu kama mimi, mtu ambaye alikuwa ananilea ni babu mpaka kipindi ambapo at least nilipokuwa around 7 years, ndipo tukatoka pale tukaenda mahala kwingine, mahala ambapo mama alienda kujitafutia. Babu aliweza kuniambia kwamba ukiona mtu anakuzungumza, ukiona mtu anakusengenya, automatically lazima uweze kujua kwamba huyo mtu umeweza kumzidi aidha kimaendeleo, namba 2 kimaarifa. Tuweze kugeuza hiyo story tuilete kwa siasa. Ukiona mwanasiasa anamzungumzia mwanasiasa mwingine, aswa yule mwanasiasa ambaye yuko mamlakani anamzungumzia yule mwanasiasa ambaye hayuko mamlakani, jua kwamba yule mwanasiasa ambaye hayuko mamlakani ameweza kumzidi kimaarifa pamoja na uungwaji mkono. Daktari Fred Matiang'i alirudi kutoka Marekani, mahala ambapo alikuwa anafanya kazi na World Bank. Akaacha kazi, and according to papers, newspapers zinaripoti kwamba now Fred Matiang'i is fully home, hawezi akarudi Marekani tena. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Matiang'i hajaweza kutamka chochote kuwa atagombea kiti cha urais, ila kuna fununu. Lakini kitu hicho kimeweza kuwanyima usingizi viongozi ambao wako mamlakani, William Ruto and his sycophants. Unanielewa wapenzi watazamaji? Viongozi waliweza kupewa jukumu la kuwatumikia wananchi, kuwafanyia wananchi maendeleo. But now they are fighting Fred Matiang'i. Matiang'i hajaweza kuwajibu chochote. Matiang'i hajaweza kutamka chochote. Kama kiongozi ambaye yuko mamlakani anachapa kazi, anapata wapi muda wa kujibu viongozi wa upinzani? Sometimes unajua kipindi ambapo mtu amekuwa kiongozi, kuna wakati ambapo unashauriwa kwamba sio mambo yote ambayo utakuwa unayasikiliza, mambo mengine tulia. Sio mambo yote ambayo utakuwa unayajibu, mambo mengine yasikilize lakini utulie. Hivyo ndivyo nilikuwa namaanisha. Sio mambo yote ambayo utakuwa unayajibu, mambo mengine yasikilize lakini tulia. Lakini serikali ambayo iko mamlakani ipo na wakati wa kumchamba na kumtusi Fred Matiang'i. Ukiweza kuangalia kwenye mitandao ya X ama ukipenda Twitter pamoja na Facebook, the person who is trending there is Fred Matiang'i. President Ruto has funded youths to attack Fred Matiang'i. President Ruto has bought my fellow youth Morara Kebaso with 10 good million. He was with Oscar Sudi, Farouk Kibet, Isaac Mwaura on date 15th of March 2025 at Hilton Hotel, Nairobi. The main agenda was to divide the Gen Z's votes. You know, in politics, what matters is interest. And Morara Kebaso's interest has converged with President Ruto's interest.
Ameweza kupewa 10 good million. Na kazi yake ambayo aliweza kupewa, number one, is to attack Fred Matiang'i, to attack Rigathi Gachagua and divide the Gen Z's votes. I'm not afraid to speak, ladies and gentlemen. I'm speaking what I know. Go to X. Mutahi Ngunyi is advising President Ruto if Matiang'i defeats him 2027, he should rig the way Mwai Kibaki rigged and life continued. See, Peter Kaluma, the MP for Homa Bay Town, is advising President Ruto to arrest Fred Matiang'i. Kimani Ichung'wah is attacking Fred Matiang'i. There is this MP from Gatundu North, anaitwa sijui somebody Kururia, is calling Matiang'i a buffalo, is calling Matiang'i a big-headed person, only because President Ruto has funded them to attack Fred Matiang'i. And Matiang'i has not even spoken anything. Let me just use English. Ladies and gentlemen, when you see leaders who are in power, instead of working, they are getting time to attack Fred Matiang'i. Just know Matiang'i is much better than them. Matiang'i ni mzuri kuwashinda. When you see someone who you are competing with attacking you, just know you are better than him or her. Kipindi ambapo Rais Ruto anapeana pesa na kuwanunua watu wabunge hapa na pale kumshambulia Fred Matiang'i, ni heri uweza kujua kwamba Matiang'i ameweza kumzidi William Ruto. Matiang'i ni tisho kwa serikali ya Mheshimiwa Ruto. And that is the reason as to why they are using all the means to tarnish Fred Matiang'i name. Number one, they are calling Fred Matiang'i a land grabber. William Ruto aliweza kuiba mashamba mangapi? Shamba la upande mahala ambapo Weston Hotel imeweza kujengwa, upande wa Ndabibi shamba si aliweza kupora. Number two, he is calling Matiang'i sijue kila Gen Z waliuawa nje ya bunge. Nani nakumbuka wale ambao waliweza ile miili ambayo ilipatikana upande wa Kware dump site. Mara sijui Collins Jumaisi akakamatwa. Miezi 7 baadaye mpaka sasa hivi DCI imeshindwa kumkamata Collins Jumaisi. Lakini DCI inajua yule mwenye anapinga William Ruto mahala ambapo anaishi. Tuache kubebwa akili. They are attacking Fred Matiang'i because William Ruto has seen that Fred Matiang'i ameshinda uchaguzi wa mwaka 2027. Wakenya, msikubali kubebewa akili na utawala ambao uko mamlakani. Fred Matiang'i is better than William Ruto. Angalia kwa upande wa mashule, nani aliweza kuleta maendeleo? Nani alifunga wizi wa mitihani? Nani aliweza kubadilisha school bus za mashule ambazo zilikuwa zinatumika kuchapa biashara barabarani? Fred Matiang'i. Angalia kwenye idara ya polisi, uniforms, nani aliweza kuajiri maafisa wa polisi zaidi ya 100,000? Fred Matiang'i. Alafu mnasema eti kwamba Matiang'i hakufanya chochote. Nani aliweza kuleta sanity upande wa immigration? Passport hazikuwa zinakuja kwa wakati. Fred Matiang'i. They are now telling that Uhuru Kenyatta aliweza kuiba pesa, ndizo hizi ameweza kumpea Fred Matiang'i kupigia kampeni.
Ladies and gentlemen, I'm not campaigning for Fred Matiang'i. I even hata simjui Fred Matiang'i. Mimi namuona tu kwenye mitandao ya kijamii and I'm not campaigning for him. But if you want a better tomorrow, vote for Matiang'i 2027. But if you want anarchists, wauaji wa Kiambaa, ICC, wa Gen Z kuendelea kubaki mamlakani, chaguo ni lako. Bado tutakuwa hapa hapa tu. Mwenyezi Mungu akubariki. See you in the next video.